Familia zetu zinaendelea kustawi, tutaona mafanikio ya kutosha ndani ya kanisa la Mungu. Lakini kwa sasa kama tunavyosema, Mungu ameliacha kanisa lake hivi alihudumia, tunajiendesha sisi kama sisi. Mungu hayupo. Mungu hakai mahali penye dhambi. Hapa unaweza ukasimama kuimba, unaweza ukasimama kuhubiri, kumbe uko pipo kama pipo tu. Yesu hayuko mahali hapo. Yesu hakai mahali penye dhambi, hakai mahali penye uchafu. Leo hii kanisa la Mungu limechafuka, watu wako kanisani wanashiriki pombe. Tukisema tuanze kukaguana hapa, kuna watu wameisha kupiga kwa mnyweso, kuna watu wamekwisha kusitua. Anapokuja kwenye staili, huyo mtu anaruka, kumbe hamna Roho Mtakatifu. Huyo mtu ni pombe inamfanya aruke. Hebu acha, toka huko, rudi kwenye misingi ya Mungu. Hiyo pombe haitakusaidia, badala yake inakupeleka jehanamu. Tunapaswa kurudi. Tumekwisha kuacha utaratibu wa kimungu. Unamwona mtu anaimba, unadhani ni Roho wa Mungu ameshuka, kumbe ni kapombe, tena kashingwana kakonyaki, kanafanya kazi ndani mwake. Watumishi wa Mungu, turudi. Nilikuwa nawasimulia watumishi wa Mungu kwamba tumekuja kwenye mkutano huu, lakini kwa sababu kanisa la Mungu limeacha misingi ya kimungu, limeacha maagano na Mungu, limeacha mkataba na ahadi za kimungu, kuna watu watatoka kwenye mkutano huu wana mimba, kwa sababu wengine nyumbani walikuwa na banabana watoto wa Wakristo, watoto wa watumishi. Akija saa 1 anamwambia wewe nisikuone tena kesho, anawahi. Sasa hivi hamna mtu anayemwambia mwenzake kesho uwahi. Unamwona mtu anachukua simu, nadhani labda anatafuta mawasiliano, kumbe anaenda kwenye kichaka. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tumeacha misingi ya kimungu ambayo ni maagano ya Mungu, kwamba tumeziacha amri 10. Kama tungekuwa tumesimama kanisa la Mungu kwenye amri 10 tulizopewa na Mungu, leo hii tusingekuwa tunahangaika kama tunavyohangaika, tusingekuwa tunateseka kama tunavyoteseka. Wengine mpaka wanatoa sauti za kusema huyu mchungaji kama angekuwa kwetu leo tungemshughulikia. Anadhani yule mchungaji wanataka kumshughulikia yeye hana mikono. Mimi nakwambia hivi, hata kama na mimi ukija mikono ninayo, tena ya kimungu. Wewe unasema unataka kutushughulikia, Mungu yuko wapi? Huo ni ukengeufu tu, watu wameacha misingi. Yaani unamtamkia mtumishi wa Mungu kwamba umpige mkono, ni kwa sababu tu tumetoka kwenye misingi ya Mungu. Amri 10 hazina tuzifuate. Mpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Yule unayeshiriki naye, anayekuongoza ni jirani. Mtu anadhani labda jirani ni yule wanayekaa naye nyumba hii hapa na nyumba ile. Hapana, hata yule unayeshiriki naye katika kazi za Bwana, huyo ni jirani yako. Kanisa la Mungu, niombe tusimame. Niombe tusimame. Kama umekasirika ukasirike tu, lakini lazima tuseme ukweli. Mimi injili huwa sibembelezi. Na sitegemei kuomba hata nauli kwako. Hao wazee wakiniacha kunipa sindikiza, natembea tu hata kwa mguu. Mama, ujiandae kutembea kwa mguu, maana injili tuliyosema tunaweza tukakosa nauli, ila tutaenda tu, Bwana yupo. Tusimame, watumishi wa Mungu. Kama unaona kuna mahali umeacha njia ya Bwana, unataka Bwana akuhudumie.